Mtazamaji wangu wa Rafiki wa Ukweli Media, hakuna kazi ngumu kama kupewa kazi ya kumtafuta superstar. Ni heri ukapewa kazi nyingine yoyote ile pale. Leo hapa Rafiki wa Ukweli Media tumetia timu hapa Limsoti Hoteli kumtafuta mtu mzima anaitwa Nick One.
Na Moses. Mwamuka shwari. Na mwana mwaikala polite.
Kila anapoenda naambiwa yuko maeneo fulani, kila anapoenda naambiwa yuko sehemu fulani.
Na mwana mwaikala polite.
So mpaka nimekuja kukutana naye sio mchezo mzee baba.
Yeye walisema kwa
Oi.
Oh, ni aje babu?
bachongo wamishe.
Kama kawa inakuwaje?
Kama kawa, unyama mwingi.
Unyama mwingi mzee baba.
Bravo.
Baba unajitimbia sana mzee baba.
Ni aje babu?
Mwaikala polite mwana heshima.
Niambie.
Fresh inakuwaje babu?
Bwana, harakati ziko poa mzee baba, kila anapotimba baba.
Naona umetinga.
I'm saving
Hii hoteli ni kubwa sana mzee baba. Hivi hapo una siku ngapi uko hapa mzee?
Hapa niko na wiki.
Uko na wiki.
Yeah.
So una project unaifanya au kuna kitu fulani unakiandaa ama umeamua tu labda kutulia?
So unajua za sometime kidogo inabidi uje utulie, yes, fresh mind. So niko tu hapa kwa ajili ya kujiliwaza tu, yes.
Mzima bwana, mimi ningependa tu watu wenyewe wakusikie mwenyewe unajitambulisha kwa majina, unaitwa nani hasa, ili hata wakija wakiview wakisubscribe pale kwenye Rafiki wa Ukweli Media unajua kabisa kwamba tunaanza kumfuatilia nani. Na nikwambie tu kwamba hii ni story ambayo ni endelevu, kwa sababu tuna mambo mengi ya kuzungumza na jamaa yetu ambao leo hii tuko naye, utaweza kumfahamu ni nani, anafanya vitu gani. Mzee, kwa majina wewe unaitwa nani labda?
Kwa wale ambao wananijua na wananifahamu, mimi naitwa Nick One.
Bwana.
Yes. Yeah, mimi nafanya music, yes, nyimbo na yaani kwamba watu wanaziona mtandaoni wapi kila sehemu. Yes. So hivyo.
Na unawezaje kufanya sanaa zote? Kwa sababu kila tunakoenda Nick yupo. Tukienda kwenye filamu Nick yupo. Tukija kwenye music Nick yupo. Na ukiangalia kati ya watu ambao wanafanya vizuri na Konde na Tunduma ni pamoja na wewe. Sasa unawezaje kumaintain sanaa ya filamu na sanaa ya muziki?
Huwa ni swala tu ya kukipa muda kitu fulani. Sasa hivi nataka nifanye music, yes, unafanya muziki. Nataka nifanye, yes, filamu, yes, unafanya filamu.
Tumeona umebezi sana upande wa Zambia. Na unawezaje kufanya kazi katika pande hizi zote mbili, Zambia na Tanzania?
So unajua tena sometimes ukiwa unajua unachokifanya. Nahisi kwamba hakuna kitu ambacho kinasumbua. So mimi nafanya, najua nachokifanya, so yes.
Kitu kingine ambacho sisi tunahitaji kukijua ama mtazamaji pia wa Rafiki wa Ukweli Media anahitaji kufahamu ni wasanii wengi huwa wanaficha uhalisia wa maisha yao.
Yes.
Na sisi tunahitaji kujua una familia kwa sasa hivi?
Yes, na familia.
Una familia? Yaani mwanangu hilo jibu. Yaani mimi naamini kuna watazamaji hapa wananicheki, wanafuatilia kipindi, au sio?
Yes.
Na jinsi ambavyo brand yako ilivyo, wangetamani sana kusikia jibu la kwamba wewe hauna mke. Yaani hiyo ipo kwa sababu unajua watu wanatamani, au sio?
Yeah. Yes.
Wanatamani. Hata nimwambie shemeji nini akikusikia, ni lazima ajue kabisa kwamba hii brand watu wanaitamani. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kwa kuwa umetuambia una mke, ila so ndo isiwe ile moja mbili tatu.
Yeah.
Shemeji asumbuagi kama ukitoka ukaja ukakaa kama huku wiki kama hivyo umekaa wiki, hawezi kusumbua kweli?
Changamoto zipo kwa sababu siku zote tunajua tena mwanamke ama mnapokuwa mnaishi watu wawili, changamoto ni lazima. Lakini sio vya kuongea hapa, ni vitu ambavyo
Yeah, kuna zile za kama unajiandaa unataka kwenda show, si ndio? Unakuta umeandaa kabisa kwamba da hizi kodi ndo natoka nazo. Alafu unavyorudi unatoka bafuni unakuja kuingia unakuta shemu kazitosa kodi kwenye beseni la maji. Umeona hizo hazijakukuta hizo?
huwezi amini, kama ulikuwepo kama ulikuwepo. Kuna siku moja na ilitokea hivyo, ilikuwa yani kama ilikuwa kama emergency. Nimepigiwa na bosi akaniambia kwamba bwana, hapa safari inatakiwa uanze leo, tiketi iko tayari.
Yeah.
Nikaa nimempigia wife, sasa hivi nataka niondoke kwa nataka uniandalie nguo. Hakunijibu chochote kibaya, akasema poa. Yes, mimi nikachukua pale driver akanipeleka nani nyumbani. Kufika pale nyumbani Nikakuta zile nguo zipo kwenye dishi la zimelowekwa kwenye maji.
Hizo.
Unafanyaje kwa mfano?
Yani hizo mimi najua lazima ziwe. Kwa hiyo ukiniambia shemeji kwamba zile changamoto hazipo, mimi ndo maana nimekataa kwa sababu nakumbuka hata mwanangu Victor zishamtokeaga mara nyingi sana hizo.
Yes. Yes.
Tuna muda tunatakiwa tukafanya interview na wana huko. Wewe mwanangu vipi? Jamaa anakuja nje ya muda. Vipi da mwanangu shemeji yako katosa nguo kwenye maji.
Mtihani.
Anyway, tuachane na hivyo bwana Nick, mimi ningependa tu kufahamu kwamba kwa sasa unafikiria kufanya kitu gani? Labda kuna ngoma inataka kutoka, umeshaiandaa tayari, ama kuna filamu umeshaiandaa tayari unataka kuiachia? Kwa sababu kuna muda fulani nilikuona kama vile na shoot, kuna muda niliingia kwenye account yako nikaona kama vile uko location na shoot filamu. Sijajua kama ile ni ngoma, lakini kwa muonekano tu ilikuwa kama filamu fulani hivi. Yaani afu ile kama mikiki mikiki fulani, nikasema mzee baba hapa ngoma akija kuachia hii.
Ile pale ilikuwa ni filamu. Na tulikuwa tunafanya filamu na imani kwamba filamu tumefanya imeshaisha kila kitu.
Imeshaisha. Kwa bado tu kuachia mzigo.
Yes. Anisi ni swala tu la management cause yote inasimamiwa na management yangu na ni filamu yangu ambayo nimecheza mimi mwenyewe, nimecheza kama starring mle kwenye ile filamu. Kwa watu wajiandae tu kwa ajili ya kuitazama.
Ile filamu bana, kwa jinsi nilivyokuwa naangalia zile behind the scene ya jamaa wanatupia, inaonekana kwanza pia ilikuwa filamu moja ngumu sana kwenye kushoot.
Yeah.
Ila mimi nataka tupate muda alafu tuizungumzie ile filamu. Kwa sababu sitaki sana niingie huko, ila kuna vitu fulani niliviona nikasema la mzee baba hapa ametisha.
Wengi hawakuamini kwamba mimi naweza nikafiti kwenye ile part hizo. Lakini namshukuru Mungu mimi nilifiti na kila kitu kimeenda vizuri na filamu imepigwa kama kawaida.
Tutakuja tuzungumzie hiyo filamu, tutakuja tuzungumzie pia maisha halisi ya Nick One. Lakini Nick, kuna kitu kimoja kama vile umenikwepa kwepa hivi afu sasa tuje sasa kimazingira tu ya kawaida tukiachana na ile na wewe.
Yes.
Ijapokuwa kuna story moja nina hamu nayo sana. Kuna issue fulani nilisikiaga kwamba ulishawahi kwenda kudirect video moja hivi ya Dogo Janja mmoja hivi. Alafu kuna vitu vikatokea tokea. Sasa mimi sitaki kuambea sana, ijapokuwa ndo kazi yetu ya umbea, lakini tutakuja tupate muda.
Yeah.
Hiyo issue sasa tunatakiwa tuambiane ukweli kwa clip. Nisikia mzee baba umeenda kule, sasa kuna video vixen yule pale, kuna mavitu vitu yakatokea kule. Kitu kama vile kilifanyika location, sijui ni location, sijui ni wapi.
Swala tu ya kazi ilitokea hivyo, lakini namshukuru tu Mungu ile kazi ilienda vizuri na ikaisha. Yeah. Yeah, ila kilichoendelea huko mimi ya sijui.
Tutakuwa na mwendelezo wa story mimi na Nick One, ambao hizo stories zinazokuja ndo crucial zaidi. Leo tulikuwa kama tunagusa tu kama utangulizi wa mimi kukutana na Nick One. Sikujitambulisha, mimi naitwa Bravo TZ, lakini pia niko nyuma ya mtu mzima pia anayeitwa Victor, ndo amekaa kwenye kamera. Mara nyingi sana ndo tunafuatilia vitu vyetu hivi hapa na kufuata interview kama hizi. Leo tunaishi hapo, lakini tunaendelea kufanya interview na mtu mzima Nick One.